Sina chaguo lingine. Alafu una kazi zitafanya kazi. Maana sitaki jambo lolote lifanyike katikati.
Usijali, ukifuata maelezo yote ambayo nakuelekeza, kufikia kesho asubuhi utasahau kwamba ulikuwa na tatizo lolote.
Basi sawa, acha mimi nimpe mara moja.
Lakini usisahau malipo yameongezeka maradufu, kwa maana hakuna siku ambayo nimetoa huduma ya bure.
Wewe usijali. Tumaliza na hii issue. Alafu malipo sisi tutamaliza na wenyewe.
Ndiyo, hayo ndio yaliyotokea, lakini tuyaache yapite. Maji yakimwagika hayazoleki.
Sawa, lakini mjomba, pole, huenda nikawa nakuchosha na maswali. Labda nikuulize tu swali moja la mwisho. Hivi mjomba, wale ambao walifanya kile kitendo, unaweza kuwa labda unafahamu hata angalau mmoja tu miongoni mwao?
Nilipofika nilifika kuchelewa, lakini majirani walipokuwa wanaongea wanasema kwamba ilikuwa ni kundi la vijana, lakini hawakujulikana kwa sura zao.
Sawa mjomba, asante. Mimi nimeshukuru kwa maelezo yako.
Karibu mjomba, yaliyotokea ndio hayo, hayana faida yoyote. Tugange maisha yajayo.
Mima, jikaze basi Mima, Mima.
Angalia damu Mangale. Mangale nakufa Mangale. Mangale. Mangale naumia Mangale.
Oya mzee, tembe shika basi mzee.
Vipi, kwema?
Sio kwema mzee, uko wapi mzee? Mtoto watu yaumia huko, hata nikufia mikononi mwangu mzee, uko wapi?
Da, Blanda, kwani ulimpa kipimo gani?
Mimi hata sielewi. Wewe fanya uje mzee, mimi naona mtu akifa tu hapa mzee.
Hebu punguza hofu kijana, naja mara moja.
Mungu wangu, mwanangu Mima. Mwanangu Mima, uko salama huko uliko? Mbona moyo wangu unahangaika? Mungu wangu.
Kache. Kache.
Mboze, ni wewe?
Eh, ni mimi. Mbona uko mbali hivi? Nimesimama hapa karibia dakika nzima. Ila umepotelea mawazoni, kuna nini?
Hamna, ni uchovu tu wa mchana. Mboze, lakini umepotea. Nilikupeza lini wewe hapa nyumbani kwetu?
Unajua shule tena, masomo hayatuachi tupumue. Alafu nikitoka huko lazima nisaidie kazi za nyumbani. Si unajua hali ilivyo.
Haya, karibu rafiki yangu, karibu ukae rafiki yangu. Tungwa.
Asante.
Haya, niambie masomo ya kushona nakupelekaje? Maana najua huu ndo mwaka wa mwisho, lazima akili iwe imechangamka.
Ndio hivyo hivyo tu, kupambana mwanzo mwisho. Vitabu vimekuwa vingi mpaka nahisi kichwa kitapasuka. Wakati mwingine natamani ningekuwa nimemaliza kama wewe, nikae ni starehe.
Usijali, lakini bado miezi kadhaa utatoboa tu.
Lakini Kache, kuna jambo haliko sawa. Unaonekana kuna kitu kinakula moyo wako. Nimekukuta kwenye lindi zito la mawazo, hata hunitambui. Hebu niambie, ni nini hicho kinakusumbua?
Ulifanya nini Kalume? Nakumbuka nilikupatia maelezo yote na ulifanya nini?
Nilifanya kila kitu ulichoniambia. Neno baada ya neno. Lakini mambo yalibadilika katikati bro.
Hii ndio shida ilikuwa sitaki itokee nyumbani kwangu Kalume. Hapa ni kwangu. Ukuta huu ukiongea mimi nitaozea jela.
Bro, mimi hata nimechanganyikiwa bro. Sijui nitaambia nini watu bro.
Hauwezi kosa cha kufanya. Chukua mzoga wako na ondoke nao, kwa sababu shida hii ni yako.
Timbe bwana. Sasa naondokaje na mwili bro? Unajua hii ni kesi ya mauaji. Naomba unisaidie bro, hata kama ni kwa mawazo bro. Tafadhali.
Kache. Babu anakuita ndani sasa hivi.
Mimi sasa hivi
Kwani kuna Kache mwingine hapa?
Mboze rafiki yangu, hebu nisubiri kidogo naye.
Sawa.
Mboze, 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 Mboze. Sasa utakuwa wameenda wapi sasa hivi hapa?
Nataka uniambie ukweli. Ulikuwa umefuata nini pale nyumbani muda huu?
Mbona waniuliza hivyo? Nilikuja kukuona wewe, ni muda sasa tangu tuonane. Nilikumisi.
Ni mara ngapi nimekuambia mimi niko busy sana? Kuna mambo mengi yametokea. Ungekuwa na subira ningekutafuta na muda wangu, lakini sio kuja pale nyumbani mara kwa mara.
Ni kama hujanimisi, lakini pia nilikuja kumtembelea Kache. Unajua yule ni rafiki yangu.
Ni sawa, Ni rafiki yako. Lakini kuanzia leo sitaki kuona unakuja pale nyumbani.
Kwa nini? Kuna ubaya gani mimi kuja? Mimi nitakuja kwa ajili ya Kache. Kuna kitu unachonificha?
Sikufichi kitu. Unavyojua Kache hajui mimi na wewe ni wapenzi.
Ondoa wasiwasi kuhusu hilo. Hawezi kujua, na hata akijua, kwani kuna ubaya gani?
Italeta picha mbaya kwa sababu Kache ni mdogo wangu.
Unaonekana na wasiwasi sana. Una nini?
Sikiliza, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea pale nyumbani na siwezi kuelezea kwa sasa. Nitatafuta wakati wake.
Kuna nini?
Fanya hivi, naomba uende nyumbani. Nitakutafuta tuongee. Sawa?
Sawa.
Umemwona Mbozi akiondoka?
Mbozi? Hapana, nilipokuwa natoka naenda dukani nilimwacha pale pale amekaa na kusubiri. Vipi? Ameshaenda?
Ameshaenda na cha ajabu hajaniaga.
Wajua Mbozi bado ni mwanafunzi. Labda aliwahi kwao nyumbani kwa sababu muda nao ndio huo unasonga. Vipi? Mbona unaangalia hivyo?
Na kushangaa. Umenidanganya ukaniambia babu alikuwa ananiita ndani. Kufika babu hata amelala fofofo.
Eti nakudanganya? Hapana Kache. Nilisikia sauti ya babu ikikuita. Ndio maana nikakwambia babu anakuita. Eh? Alafu unavyojua mimi ni binadamu. Labda masikio yangu alisikia vitu vyake tofauti. Ukosea. Si unajua tena. Sawa, tuachane nayo. Muda ndio huo ushapita. Kwa umepanga nini mambo ya kupika?
Shikamoo baba.
Marhaba, mmeamkaje mjukuu wangu?
Shikamoo.
Marhaba.
Vipi, mbona unaona kila mtu ako juu juu? Kuna tatizo? Alafu babu, nakuona kana kwamba unataka kuondoka. Unaenda wapi na hujapata kiamsha kinywa?
Mimi nilikuwa nanyosha nyosha tu mguu mimi, maana nasikia joto hapa yani nzito hapa nyumbani.
Lakini hivi sasa ndo kumekucha na tayari nimetoka kununua vitafunio. Kwa hiyo ningeomba ukae tukunywe chai kama familia, kisha tuzungumze, kwa sababu kuna maswali yanahitaji majibu.
Ni sawa, lakini Mangale yuko wapi?
Mangale hajarudi tangu jana aondoke na mimi.
Kiufupi babu, Mangale hakulala hapo usiku wa kuamkia leo na hatujui yuko wapi.
Hapa tutakuwa na kikao hapa na sitafanya kikao na watu nusu.
Lakini babu, chai iko tayari.
Mimi nimesema ni basi.